Surprise!
Welcome. Welcome mama, karibu. Njoo mama. Enjoy maisha. Acha mambo ya mikono.
This for you.
Enjoy maisha. Tunapambana kwa ajili yako. Maisha yako hayo.
Mercedes. Wallahi ya kwako. Wallahi jo, wallahi ya kwako. Wallahi ya kwako.
Mpe na kadi, mpe na kadi.
Na kadi, nakuletea kadi.
Mpe kadi.
Kadi la kwako. Ya kwako, ya kwako. Wallahi billahi. Wallahi ya kwako.
Wewe. Mama, kiroba chako hicho, kiroba chako. Kikumbatie.
Kama mkono unapendeza. Ya kwako. Najua hivi vitu. This for you. Kama kitu. This for you my love.
Safi safi.
Ya kwako wallahi billahi.
Waandishi kule ndani, cheki mambo. Gari mpya na nailoni. Chukueni huko kwenye manailoni. Manake hii sio used.
Ya kwako hiyo. This for you my love. This for you.
Gari imekuja na ndege. Cheki. 0 kilomita.
Ingia kukaa mke wangu. Ya kwako hiyo.
Safi, kaa hapo, enjoy maisha.
Na unaiwasha eh. This for you. Hapa unawashia hapa hapa.
Enjoy maisha.
This for you mke wangu. Mume wako anapambana kwa sababu yangu.
Safi.
Kuna watu wananiona kiroba, kuna watu wananiona mwenda wazimu, lakini I'm doing this for you.
Mmoja kumbembeza sana lia. Piga magoti. Piga magoti. Unastahili, unastahili.
Eh?
Kama umeweza kuishi na Mwijaku unaishi hata na kenge. Unastahili.
Yes. Njoo mpenzi wangu, njoo, njoo, njoo.
Mama amepiga goti.
Njoo.
Wewe nakuelekeza. Piga goti.
Napiga goti.
Kila siku nakuelekeza.
Napiga goti. Hapa mbele, njoo mke wangu.
Piga goti.
Njoo mbele. Njoo beba na ua lako, beba na ua lako.
Onyesha message hiyo. Onyesha message Mwijaku. Deep.
Nataka nile pale niifungue.
Deep nini?
Njoo hapa mbele mke wangu.
Safi.
Njoo hapa mbele. This for you, Mercedes. Mercedes. This for you. Watu wananishambulia sana jamani. This for you. And this is you are the best part of my life.
Piga magoti. Safi.
Sogea nyuma.
I love you.
Hiyo irudie tena, isome tena.
Safi.
Hiyo irudie tena.
Wallahi najisikia kulia
You are the best part of my wewe ni sehemu ya maisha yangu.
for the rest of my life.
Basi usilie, usilie.
Safi.
Usilie, usilie Mashavu, Mashavu usilie basi. Usilie.
Asili.
Usilie Mashavu, usilie.
I love you so much. Hiki kidogo cha kwangu. Achana na mambo unayosikia, achana na vitu vyote. Moyo wangu uko kwako mke wangu. Jarina yuko hapa, Amos yuko hapa, Happy njoo hapa. Omari Madusi njoo hapa, Amos njoo hapa. This is my family. Huyu hapa mtu wa kwanza kufanya naye kazi mke wangu huyu hapa.
Safi.
Kwenye kampuni ya simu. Huyu mke mwenzie. Amos yuko wapi?
Amos huyu hapa, Amos huyu hapa.
Amos huyu schoolmate wangu ambaye wanaojua muunganiko wa kwangu, watu wangejua mafaili yangu wangeyapata kwa huyu. Madusi njoo. Huyu ndo anajua muunganiko wangu toka UD. Anajua namna nilivyokuwa nimepambana na Alice. Huyu anaitwa Jarina, mtu wa kwanza kufanya naye kazi Alice. Na sisi tumemweka sehemu. Na huyu ni mke wetu anaitwa Happy, mke wa Mashavu. Hawa mnaoona hapa, this is my true friend. Hawa mnaona hapa Masha, hawa wadogo zangu wachane na baadaye.
Na kuna wale unajizalilisha nao ukubwani.
Yeah. Wengine wale najizalilisha nao kubwa, lakini this is hawa ndio marafiki zangu. Amos Baganda, Jalina, huyu mke wetu tumemuoa. Omar Madusi ni washikaji ambao tumekuwa pamoja. Kwa hiyo nilivyosema nataka ninunulie zawadi mke wangu, nikasema no, I have to do it.
Tuko nyumbani kwa Mwijaku, kasri la bilioni 1.3, na kama unavyoona hapa tuko na Mama Marichui, mke wa Mwijaku, Alicia, ambaye amesimama kwenye gari yake aina ya Mercedes Benz ya shilingi milioni 87. Mama Marichui, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Hukulitarajia kabisa hili?
Sikujua kabisa jamani.
Unajua tumekusubiri muda mrefu, tunaambiwa subiri mpaka muda wake wa kawaida wa kurudi. Ulikuwa wapi, kazini au wapi?
Amna, nilitoka mizuroni huko.
Oh yeah. Mwijaku amekuwa akiposti milioni 87 mtandaoni mara kadhaa. Ulikuwa unaona anakutania au maana alikuwa anasema nishaurini nimnunulie mke wangu zawadi gani? Ulikuwa unahisi ni utani wake tu au ulikuwa unajua kweli kuna zawadi?
Amna, yani mimi nilikuwa najua tu anaongea, anavuruga tu watu basi. Lakini sikuwa najua kama anaweza kanunulia.
Hujawahi kumuuliza?
Anga mimi sikumuuliza, nilijua tu.
Utani wake tu. Ni gari ya ndoto zako? Mercedes.
Mimi sina gari ya ndoto yangu kwa kweli, mimi gari ila yani nimefurahi sana kwa kweli. Ingawa sina gari ya ndoto yangu, yani sijui nisemeje.
Au wewe sio mtu wa magari sana?
Mimi sio mpenzi wa magari kivile.
Okay. Hajawahi kugusia labda gari hivi, mke wangu tubadilishe gari yako au hivi, pengine ambacho kingepelekea labda uconnect dot hapa kwamba lazima angenunua gari mpya.
Yani tulikuwa tulitaka nibadilishe gari mimi, lakini nikamwambia kwanza tufanye, kuna project fulani tufanye, tukimaliza ndo tutahangaika nayo ku.
Kubadilisha gari.
Lakini kwa sababu mimi nilikuwa najua tuko okay, kuna project tunafanya basi.
Wakati umefika hapo njiani, amini hapo getini, ulihisi kitu gani? Alikuzuia zuia usingie ndani lakini si ndio?
Mimi nikashangaa kwa nini hataki niingize gari ndani.
Si alisema anataka atoke na gari yako.
Waga hata kama yani nikajua labda na haraka sana, yani unajua mpaka ananiambia nipaki, waga naingizaga atatoka nayo ndio, lakini sababu mimi kule kuna vitu nilikuwa nataka kushusha, nikamwambia nashangaa kwa nini ananiambia wewe ingia tu tutashusha.
Okay. Okay, sawa. Mwijaku sio mara ya kwanza kupa zawadi ya namna hii. Nakumbuka last time ilikuwa mwaka jana kama sijakosea, alikuzawadia gari na tulikuwa Mikocheni pale, lakini pia hii ni second time pia nakuzawadia gari. Sawa, tuambie kuhusiana na unahisi zawadi ya gari kwenye maisha yako ndio kinatosha ambacho pia unahitaji kutoka kwa Mwijaku?
Mimi kwangu upendo wake tu ndo nauhitaji. Yaani hizi zawadi ni yeye mwenyewe anavyojisikia kunipa. Kwa hiyo hakuna ambacho kitatosha. Yaani yeye atakachojisikia kunipa atanipa, asiponipa pia mimi ili mradi tu anipende basi.
Okay, sawa. Unahisi hizi zawadi za Mwijaku za gharama kiasi hiki mara kwa mara, unahisi lengo lake lilikuwa ni nini?
Itakuwa si anapenda mke wake awe nitembee kwenye gari nzuri, niwe na vitu vizuri hivyo.
Okay.
Hivi ni kitu gani hasa ambacho kinakufanyaga uwashangae watu wanaomsema Mwijaku? Yaani kwamba wewe unavyomuona mumeo ukienda mtandaoni wanavyosema kuhusu yeye unashangaa hivi hao wanamjua kweli Mwemba au wanaomuona juu juu? Ni issue gani kuhusu Mwijaku ambayo wanaisema ambayo wewe inakushangaza?
Kazi zake anazofanya. Unakuta mtu anasema sio kazi, yani kama vile sio kazi ambayo mtu anatakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi nashangaga. Mimi naambiaga watu mradi mtu usiue, usifanye vitu vya dhulma, usifanye vitu vya haramu, lakini kama kitu ni halali, mimi kwa kazi yote kwangu ni kazi. Kwa hiyo huwaga nashangaga watu ambao wanasema yani wanakuwa wanamshangaa kazi anayofanya.
Sawa, lakini pengine watu wanaweza kusema Mwijaku kampa zawadi mke wake, zawadi ya gari, kadi, unajua wabongo ilete.
Ngoja nilete.
Asema bana Mwijaku bana haiwezekani. Hii kadi anamzawadia tu mke wake lakini kadi anaileta. Na yuko faster vipi?
Mama Marichui, wewe unafanya kazi na kazi zako utakagi ziingiliane na Mwijaku kabisa, ndio maana unampaga nafasi afanye interviews zake, wewe hutaki kabisa makamera.
Ndio.
Leo tumekudaka tu kwenye surprise. Kazini kwako pia kuna kuwaga na kazi ya kuishi, watu wanakunyoshea mikono labda mkeo Mwijaku yule, mkeo Mwijaku yule.
Kunijua wananijua. Yaani hata baba yangu ukipita utasikia mke mmoja yako sijui nini hivyo, lakini mimi simpagi mtu nafasi ya kudiscuss maisha yangu. Yaani sikupi hiyo nafasi. Yaani kwamba hata kama kuna kitu nataka ni kuentertain kuhusu familia yangu sikupi. Yaani sikupi hiyo nafasi, yes.
Oh yeah. Oh yeah. Mama Marichui ni rafiki mzuri sana wa Hamisa Mobetto na umekaa kwenye ndoa yako kwa muda mrefu sana. Wakati Hamisa anakuambia Mama Marichui mwenzako naolewa, ushauri wako wa muhimu kabisa ambao ulimpatia ni upi?
Mimi
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.